Mtu ambaye unafuatilia muziki kiundani, lakini pia unafuatilia show business, uko kwenye mitandao ya kijamii, basi utakuwa unafahamu kuhusiana na mahaba au feeling alizonazo Toxic kwa Abby Chams. Yes, mara kadhaa amekuwa akisema, akiweka wazi kwamba anampenda sana Abby Chams, na si sababu ya mambo yake sijui ya ushua na nini, yeye anampenda tu, yani ni vitu vyake, sijui unaelewa. Sasa hivi as we talking, Harmonize na Abby Chams wapo kwenye sasa sijui ni mahusiano au ni nini, lakini wana ukaribu mkubwa sana, na tumewaona mara kadhaa wako pamoja, mara wameenda club, wameenda kwenye ice cream, wameenda Dodoma pamoja kwenye mkutano mkuu, so mambo ni mengi. Mi nikaona pengine watu hawawazi sana kuhusiana na Toxic, pengine how his feel like is he okay? Ameachia mpaka wimbo, imeniuma sana, hili limeniumiza sana, unajua zile, so nikaona tumtembelee nyumbani bana. Bad enough ni kwamba nimemkuta na mbwa ambaye alimwahidi Abby Chams kwamba atamnunulia. This is bad. Tunaweza tukaona kama ni drama na nini, lakini watu wanahisia ujue. So yeah, nimemtembelea Toxic nyumbani kwake. Toxic, you good?
I'm good, I'm good.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Hongera kwa kazi na nini.
Asante sana.
Mambo ya mahaba kidogo ndo kuna shida.
Yani siko sawa, yani siko sawa sana, yani kama ambavyo nakuaga. Ya, kwa sababu ya situation ambayo ipo yani. Naam.
Huyu ndo mbwa ambaye ulisema umemnunulia Abby Chams?
Ya, ndo huyo hapa anaitwa Paris.
Ni wa kike huyu?
Huyu wa kike huyu.
Okay, anaitwa Paris.
Naam.
Sasa huyu atafika kwa Abby kweli?
Yani sijajua, yani sielewi namfikisha wapi yani mpaka sasa hivi kwa sababu kwanza kila nikimuona nazidi kupata mawazo yani.
Mwacha aende basi, mwacha aende tupige story.
Nazidi kuwa na stress yani.
Mwacha aende. Pita mchukue Paris.
Paris. Paris.
Njoo mchukue tu, haina shida. Yeah. We good, we good.
Yeah.
Sitaki uwe na stress, ndo maana nimeona aende tu kwanza Paris atupishe kwanza.
Ya, lakini ndo ambaye niko naye sasa hivi. Yani kigeto geto ndo nipo naye yeye, tumeanza kuzoeana.
Ndo anaye kufariji. Ana muda gani tangu umemnunua?
Huyu ana kama wiki moja hivi na naelekea ya pili.
Wiki moja. Sasa ulikuwa unasubiri nini kumpeleka?
Nilikuwa nataka, sikuwa nataka nimpeleke katika njia ya kawaida tu hivi.
Kawaida.
Kwa hiyo nilikuwa kuna namna ambayo nilikuwa nimeipanga kumfikisha yule kama surprise. So ndo hivyo yani.
Kwenye special occasion ndo ulitaka ufanye hivyo.
Ya, nilikuwa navizia kwenye event fulani hivi ambayo yeye hatotegemea mi kuwepo ya.
Mpelekee mbwa. Kwani ile mara ya kwanza wewe unampelekea maua, umeenda na suti fulani konki pale nyumbani kwao. Ilikuwaje kwanza mpaka ukafika nyumbani kwao?
Hizo za chini chini kwa sababu kodi nilizipata chini chini kwamba kwao ni wapi yani. Kwa mimi mwenyewe tu jinsi nilivyokuwa nimefuatilia ndo nikaweza kupafahamu kwao. So na hata siku ambayo nafika nilivizia event maalum, yani kwamba kuwe na event fulani ndo niende, kwa sababu ukienda tu hivi kawaida kawaida siku za kawaida unaweza kuonekana ukaitwa mwizi, afu unajua ushuani kule.
Utaonekana mwizi bure.
Kwa hiyo nikavizia siku ambayo kuna event kabisa hivi maalum.
Hivi kule radio walienda kule radio?
Ya kule ilienda media ilienda kufanya kipindi kule, kwa hiyo nikaona ndo siku sahihi. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia matangazo yale, nikaona huu ndo muda sahihi wa mimi kwenda.
Na naonaga kama dada yake na mama yake ambao ndo management yake wako straight sana kwamba hiki hakifai, hiki kinafaa. Kwako wewe ulivyofika pale, maua, picha na nini, pengine ingeonekana kama drama. Wao walikwambia nini?
Wao walipokea vizuri kwa sababu hawakuona kama drama, kwa sababu ile haikuwa mara yao ya kwanza kuniona mimi namzungumzia Abby nampenda, ni kwa sababu nilianza kumzungumzia kwenye interviews za kwenye media kwa na ujumbe uliwafikia hadi wakaonyesha kupenda kile kitu. So nilishaona tu dalili tu nzuri na walikuwa wanaelewa lengo langu nini pia. So hata siku naenda ndo maana pia nienda hata kiheshima.
Ukavaa suti kabisa kama unaenda kutoa mahali.
Nikabidi kabisa nilienda kiheshima na kama vile uliona nikaenda na maua, picha yake na trumpet nini zile.
Mama Abby yeye, wewe na yeye mlipata nafasi ya kuzungumza naye? Labda wewe na mama sasa tofauti na Abby.
Ya, tulizungumza kwa uchache.
Sana mlizungumzia nini?
Naam.
Labda uliulizia mahali huyu shingapi huyu nikitaka kumuoa.
Hapana, sikuulizia mahari shilingi ngapi, ila tuliongea tu vitu vya kawaida. Yaani aliniuliza tunaona unampenda binti yangu sijui na mambo mengi mengi. Mengine nadhani ni private, sio ya kuyaweka sana wazi. Ila tulizungumza vitu kadhaa.
Na alikupa onyo, labda onyo fulani kwamba mimi sitaki binti yangu atukanwe labda, au mimi sitaki uongee kitu fulani kibaya kuhusu mwanangu?
Hapana, hapana, kukuwa na vitu hivyo kwa sababu the way nilivyo tu mtu anajua siwezi nikafanya kitu kama hiko.
Okay.
Naam.
So inaonekana namna gani unavyompenda Abi, the way unamzungumzia, unatabasamu. Mimi hata sijaona cha kutabasamu hapo, ila wewe unatabasamu. Bado unampenda Abby Chams?
Yaani nashindwa kuzungumzia sana moyo wangu wa sasa hivi. Unajua pia unajua ni mtu ambaye yupo kwenye relation, kwa hiyo
Wewe ndo uko kwenye relation au Abi?
yeye
Yuko kwenye relation gani? Ipi?
hiyo ambayo inaonekana ya yeye na Konde.
Ya Harmonize na Abby Chams? Hawajasema kama wao ni wapenzi.
Hata kama yani kuna vitu sio lazima uambiwe, ukingoja kuambiwa utaumia sana yani.
Ni kitu gani ambacho wewe kinakupa uhakika kwamba wale ni wapenzi?
The way maneno tu hata ya Blaza Konde, the way tu anavyozungumza Blaza Konde, anavyopost nini, yani zile moment zao zile, yani kama mtu unampenda mtu kuna vitu yani lazima tu vikuumize. Yani lazima tu feel, yani kuna namna tu una feel, yani sio normal yani. Hata kama ni project, unajua hata kama ni project inakuwa labda siku mbili, tatu, ila ukiona imechukua muda wote huo, hapo hiyo project inakuwa ni project ya mahusiano. Naam.
Nimeona wimbo wako, nimeusikiliza kwa makini sana. Namna ambavyo unamzungumzia Harmonize ni kama ameenda kumalizia ujana uzee wake kwa Abi, kwamba Abi ni kifaranga, I mean kifaranga, afu tembo anaanza kudili na kifaranga wapi na wapi. Hii tafsiri yake ilikuwa ni nini?
Ya huo nakumbuka nilisema hiyo line kwamba tembo, yani umepoteza sifa ya kuwa tembo, siku hizi umekuwa mwewe unadili na vifaranga. Yani nilimaanisha, of course mimi nilikuwa naona Abi ni generation yangu. Yani generation yangu.
Wewe unaniona Gen Z? Ah, okay.
Ni generation yangu kabisa. Of course mimi ni mjenzi jenzi fulani.
Kwani ngoja nikwambie, Harmonize sio mtu mzima hivyo unavyowaza.
Sawa, naelewa, but
Huoni kama ana deserve kuwa na Abi? You are so selfish, my brother.
shida sio No, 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 no.
Ni nini? Shida ni nini?
Shida unajua kuna namna ambavyo mtu unakuwa tayari ushajitengeneza. Harmonize ni mtu ambaye ameshatoka na watu tofauti tofauti, na hata ukitazama age zao, either wanaendana au wamemzidi, yani ziko hivyo yani, kaishazoeleka hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi naamini uko very matured.
Kwani Abi ana miaka mingapi?
Abi amezaliwa 2003.
Eh, unalijua hilo?
Yeah. Mimi najua kwa sababu kitu ukikipenda lazima utakifuatilia.
Umejuaje? Unaenda deep in details.
Yeah.
Okay.
Yeah. Kwa amezaliwa 2003, nadhani sasa hivi atakuwa anatimiza mwezi wa 5 kama sikosei. Anatimiza miaka kama mingapi hapo, 23, 22 hapo.
Asa kwani Harmonize ana ukubwa gani wa kusema Abi ni kifaranga afu yeye ndo ameanza umwewe huu?
Kwa sababu tu hatukumzoea hivyo. Yaani tembo, unajua mtu akishakuwa tembo.
Harmonize ashasema msimzoee, kuna siku atawa surprise. Ndo surprise hiyo.
Of course I'm surprised. Mimi nimekuwa surprised kwa sababu
In good way or bad way?
kwa mimi yani ni kwenye surprise ya kuniumiza. Yani kwa mimi kwangu ni bad yani kwa sababu nimeumia.
Kwani?
Sikutegemea hicho kitu yani, unajua yani hatukumzoea hivyo. Sisi tumezoea yeye ni tembo. Unajua tembo anadili na vitu vikubwa vikubwa. Kwa hiyo kuchange hivi ghafla afu yani ni mbaya sana. Ni sawa ile wanakwambia una bahati mbaya. Yani kitu ambacho huwa watu hawakitegemei kinatokea afu kinakuhusu, yani kinatokea kwako wewe yani. Au ukitegemei kitokee kwako afu ndo kinachotokea. Yani kwamba sikutegemea hili kwa sababu hata tulivyomzoea Brother Konde ni mtu wa aina fulani hivi za wanawake wenye maumbile makubwa makubwa.
Mizigo mikubwa mikubwa. Okay.
Kwa hiyo yani kitu ambacho huwezi ukakitegemea, lakini ndo kilichotokea sasa.
Okay. Labda nikuulize hivi. Ilikuchukua muda gani kuandika wimbo wako uliouandika ule? Baada ya kuona Abby Chams na Harmonize kama wana ukaribu. Ilikuchukua muda gani kuingia studio na kuandika wimbo ambao ukautoa?
Ule ni wimbo ambao ulinichukua masaa kadhaa. Nadhani pia ni nyimbo ambayo niliandika kwa muda mfupi zaidi.
Ni miongoni mwa nyimbo ambazo nimeandika kwa muda mfupi zaidi. Ilinichukua tu masaa kadhaa na ilikuwa ni night hivi studio. So nilifanya da, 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 ikaisha. Ila niliandika kwenye hali ya hisia sana yani. So ndio maana hata watu wengi naona wamesifia the way ilivyo. Naam.
Washikaji zako studio hawajakucheka kwa ulichokuwa unakifanya?
Hawakunicheka ila walikuwa wanacheka. Ni baadhi ya vitu nilikuwa nikiimba wanafurahi, yani wanacheka yani vile tu wanaona mstari huu vipi, da huu wanafurahia vile. Na pia wengine walikuwa wananihurumia yani, da so sad yani, pole. Kwa sababu nilikuwa nafanya vitu kwa hisia yani. Mpaka kuna sehemu nilikuwa nakosea kosea wakati nafanya vile. Kwa hiyo wananiambia, hapa hebu kwanza tulia, pumzika. Yani kuna muda naambia pumzika, tulia kwanza pembeni hapo.
Stress zitakuua hapo.
Kunywa maji. Alafu unarudi unaendelea.
Kuna sehemu labda uliandika kitu ukakiona labda kikitoka kitakuwa sawa ukakipunguza kwenye ule wimbo?
Of course kwa kawaida yangu mimi nyimbo moja inaweza ikawa imegharimu nyimbo 10. Yaani yoyote ile ninapokuwa naandika, yani unakuta kuna kwamba kama ningeandika vitu vyote ambavyo nilikuwa tayari nimevifikiria na kuviweka kuviandika kabisa pembeni, nikiviunganisha inaweza ikawa nyimbo 10. Kwa hiyo viko vitu vingi sana nilivifuta yani.
Okay.
Yaani nilikuwa naviandika nikimaliza hivi naangalia hichi cha kutoa, hichi cha kufanya hivi. Kwa hiyo kila kitu ambacho mtu hata akikisikia akasikia labda meaning ambayo yeye anaona si sahihi, iko sahihi. Yaani ajue tu iko sahihi. Mimi ndo naweza nikaielezea, of course, kwa sababu mimi siwezi kufanya kitu bila kuchambua.
Kwa sababu umeichambua sana.
Yaani huwa nachambua sana, nadadavua ya hichi hapa kipo sahihi, hichi maana yake fulani, hichi watu wanaweza wakaelewa vibaya, lakini hichi hapa watu wataelewa kirahisi, hichi na kwa hiyo huwa nachambua sana yani. Mpaka naweka zile meaning, mtu akisikia hivi anaona mistari mizuri lakini pia unaielewa direct.
Okay.
Kwa hiyo huwa nachambua sana vitu.
Okay. Ni aina gani ya stories ambazo unachukia sana kukutana nazo Instagram sasa hivi ukiingia?
Story kuna watu unajua wale wananiambia, yaani wananitusi, wanaona kama vile naendekeza mapenzi yani. Kuna watu wananisema naendekeza mapenzi, kuna watu wanasema nafuata upepo, yani kuna kila mtu anaongea kwa namna yake, lakini mi inaniuma kwa sababu hichi kitu kipo deep kabisa kwenye moyo. Hata imefikia kipindi sasa hivi inabidi niwe sana hata na baadhi ya watu wangu wa karibu yani.
Kwa sababu unaweza ukafanya uamuzi mbaya.
Kwa inawezekana kwa sababu kwa hali ambayo najisikia, da, sijui nielezeje.
Unajua si kawaida kwenye historia yangu wewe utakuwa labda mwanaume wa pili na kuona unalilia mapenzi hadharani hivi. Wa kwanza ni Mabango ya yule wa Isha Mashauzi. Wa pili utakuwa wewe. Hii inakusaidia kwa namna yoyote kwenye muziki wako, labda ndio maana unafanya hivi, au ni kweli serious unaumia na mapenzi? Like huyu ni mpenzi wako wa kwanza kumpenda hivi au umewahi kufanya before?
Yaani
Kwanza sio mpenzi wako, ni mwanamke wa kwanza kumpenda hivi.
nikiongea yani inawezekana nikawaumiza pia watu wengine ambao labda ni mtu kama niliwahi kudate naye au nini,
Hamna kuumia, lakini si ni ukweli.
lakini sijawahi yani kupenda kiasi hiki. Na pengine nilikuwa kuna level fulani nilikuwa napenda kabla sijakutana naye. Lakini time ambayo nikafanikiwa kuonana naye hivi nikaa tukaongea, yani ikawa ni imezidi sana yani.
Kwani mliongea nini hadi kikazidisha mapenzi zaidi?
Hey, naombea mniwie radhi tu nitashindwa kusema kwa sababu unajua mimi napenda sana vitu viwe private.
A little bit, a little bit.
Na kwa nini hivi vitu ndo nataka nieleze kwa nini kuna vitu viko public.
Ushavileta public share. Haviwezi kuwa private.
Kwa sababu nilitumia njia za private mimi kumfikia Abi, zilishindikana. Nilitumia njia tofauti tofauti, zilishindikana. Nikasema hapa njia pekee ya kutumia ni public. Kwa hiyo nikatumia njia public na kweli ilizaa matunda.
Lakini kama imeshindikana pia.
Nikamfikishia ujumbe wangu. Kwa hiyo nilivyomaliza kumfikishia ujumbe wangu, vitu vyote vilivyotokea pale sikutaka tena viwe public kwa sababu ile ilikuwa ni lengo tu la kumfikia. Na sababu ya sasa hivi kuonyesha maumivu yangu pia public, kwa sababu kwanza naamini kwa hii situation ninayopitia, pengine nikiongea na watu nitapunguza machungu ambayo yapo kwenye moyo wangu. Kwa hiyo ndio maana nimeona nizungumze na Watanzania kwa sababu pia wanajua situation jinsi.
Unajua kwa nini nakuuliza hivi? Kwa sababu mi naamini labda kuna maneno ambayo yaliyaongea ukahisi labda yanakupa hope kwamba siku moja naweza kuwa wako. Labda pengine alikwambia jirekebishe bana, usizungumze sana mtandaoni, fanya hiki, fanya. Mimi nataka a little bit. Sio vitu vyote, huwezi kutuambia vitu vyote of course.
Yeah, ni sawa, lakini kuna vitu ninaweza nikavunja ahadi kama nitaongea.
Wewe bado unaishikilia ahadi ya mwanamke wa Konde Boy. Shtuka brother.
Sawa, mimi hainijalishi, lakini Part yetu ambayo ilikuwepo na yani itabidi iheshimiwe, yani mimi naiheshimu
Lanka ni kama huyu mtu bado ana imani atampata Abi. I don't understand. Yaani eti pati yetu, pati yetu. Pati yenu gani?
part yetu ya ambayo nimeshare naye yani.
Kwa hiyo Abi sasa hivi anasimama kama nani kwako?
Sasa hivi kama mwanamke ambaye ameumiza moyo wangu,
Kama ex, kama crush, ex crush, rafiki, msanii mwenzangu, nani? Au shemeji kwa Konde Boy?
yani sijajua hata sehemu ya kumposition, lakini
Au Mama Paris?
ameshindwa hata kuwa mama Paris kwa sababu Paris ndo kama hivyo yani yupo yupo tu. Na nashindwa kuliweka hili sawa kwa sababu mimi moyo wangu bado haujajitibu. Yani naweza nikaongea kitu hapa afu baadaye nikajutia yani.
Ni siku ya ngapi unauma?
Kwa nini nilisema? Yani tangu ile
That's a stupid one. Lakini you have to answer.
nadhani ilikuwa tangu majuzi. Tangu majuzi yani sijui kitu kama siku ya 4 hivi nadhani.
Siku ya tatu kwa hiyo. Kwani kitaalamu mtu ana heal kwa muda gani?
Inategemea ulivyompenda mtu.
Wewe unavyojiona unaweza ukaheal kwa muda gani kama asiporudi kabisa?
Kwa mimi, yani unajua bora hata angekuwa mtu ambaye huoni vitendo yani vinavyotokea. Sasa hii umetulia, yani hata kama hutaki kuangalia unatumiwa. Yani kwa hiyo
People are crazy, eh?
yani ni situation ngumu sana. Kwa hiyo sijui. Yani sijui kwa sababu sijai kupitia situation kama hiyo. Nishazoea tu ile mtu labda utafuta vitu vyake, utakaa naye mbali, uta stay far, lakini hii hauwezi.
Unakutana naye ni mtu maarufu.
Hata ufanye nini yani utakutana hata ukikaa hivi unasema da, ngoja sasa hivi niwaze vitu vingine, ngoja niwashe redio nasikia nyimbo yake.
Anakuja.
Yani kuna namna ambayo inakuwa sasa ngumu yani. Mpaka nakumbuka ilikuwa sijui ni lini ile nilikuwa napita sehemu hivi nikaona bango, yupo kwenye bango. Kwa hiyo yani inakuwa ni ngumu yani kumsahau.
Ulikuwa unapita kule njia ya wapi ile inaitwaje ile njia? Kule ofisini kwa kina James kunaitwaje?
Ile njia sijui inaitwaje.
Mikocheni ile supermarket inaitwaje?
Ile supermarket hata sijui.
Village nini village? Palm Village.
Kuna sehemu nilimuona kwenye bango, sikumbuki, na ilikuwa ni usiku, ilikuwa ni night.
Ni Palm Village, ni Palm Village yuko pale. So ikakuumiza pia.
Yani najikuta tu bado yani nazidi kumkumbuka yani. Yani imekuwa ngumu. Yani nimeelewa kwa nini baadhi ya wasanii waga pia nao waki break up na wasanii wenzao au wakiumizwa wanapitia hali ngumu. Yani unakuwa unashindwa mtu kumuepuka. Yani
Umepunguza kuingia Instagram sasa hivi?
hata akaunti yangu siitumii sana. Yani akaunti yangu kuna mtu anaiendesha, tumii sana, yeah.
Manager. Very bad. Sijui kwa nini situation yako inanichekesha badala nikuonee huruma. Pengine labda kwa sababu nahisi ulianza kuelezea hisia zako baada ya kuonekana kama unamjibu Lunya. Pengine penzi lilianzia kule na ndio maana tunashindwa kuliona kama ni penzi serious. Ni kweli ulikuwa unataka kumjibu Lunya alafu ukajikuta umezama au ni nini hasa kilifanyika?
Kwanza watu wanabidi wajue sababu za mimi mpaka kwa nini nilimjibugi jamaa. Cha kwanza, watu unajua mimi nilikuwa na fan base yangu ambayo ilikuwa inajua kwamba mimi namkubali yule binti. Kwa sababu ngoja nielezee, hapa simu yangu nadhani haina chaji, ningeonyesha baadhi hadi ya screenshot.
Toxic.
Watu wangu wa karibu wengi walikuwa wanajua jinsi gani nampenda. Na ni muda yani nilikuwa hata nikikaga yale maswali pale watu waniulize maswali, wakiniulizaga unampendaga msanii gani, yani lazima nimtaje yeye.
Wanakuuliza kuhusu wapi?
Nampenda, huyu natamani nifanye naye ngoma, nitaweka picha yake pale. Yani ilikuwa vitu vingi sana vifanya. So watu tayari kwenye mindset zao walikuwa wanajua kwamba mimi nampenda. Hata ilivyotokea ile mtoto sijui kama Abi unamleteaje toxic ile line, mimi sikuwa hata nimesikiliza hiyo ngoma.
Lakini ile ilikuwa ikuhusu.
Watu walinitumia. Ngoja sasa nieleze, watu walinitumia mimi. Nikaangalia hivi, nikasema lakini mimi hainihusu. Sawa, huyu fulani hajui kama mimi nampenda huyu. Hawezi akawa anajua mambo. Au labda kama aliona DM yangu, niliwaza hivyo tu kwa sababu nilisham DM unajua.
Kwamba Lunya aliona.
Labda pengine yani nikawaza hivyo, lakini nikasema no, no way.
Ubaki na labda hapo.
Nikachill tu. Sasa yeye mwenyewe alikuwa ameandika ule mstari ndo akaja akaongeleaga kwamba bana mimi nimewachana watu wote nini nini nini. Kwa hiyo nilipokuja tena kusikiliza ule mstari nikapata meaning nyingine ya pili ambayo ndio ilinifanya nijibu, yani kwamba mimi kama vile nafanya mziki fulani hivi wa kigumu, huwezi kupendwa na watoto wa kishua yani.
Okay. Okay.
Mtoto kama fulani utamleteaje toxic? Kwa hiyo nikaja nikapata hiyo meaning nyingine, kwa that's why nikajibu. Na baada ya kujibu nakumbuka kwenye ile situation huyo jamaa akamposti Abi.
Ni rafiki yake.
Sijui mpenzi wake, sijui rafiki yake. Ila ni rafiki yake, hajawahi kuwa.
Niliona tu amemposti nini nini, nikaona huyu inawezekana huyu ana date. Kwa hiyo nikasema hapa mimi ndo sehemu ya kuweka mahusiano haya ya mimi, ni kwamba nampenda huyu akae wazi kwanza, ni watu wajue, ulimwengu ujue, kwa sababu naweza nikapoteza hivi hivi kitu nachokipenda wakati sijafanyia jitihada yani.
Okay.
Unajua kitu bora ukipoteza ukiwa umekifanyia jitihada.
Hivi huu ni mwaka wako wangapi uko kwenye muziki?
Kabisa ile official mimi nakumbuka kuanzia mwaka 2020 hivi ndo nimeanza, 20 au 21 kama sikosei.
20.
Kwa hiyo ni kama mwaka wa 5 hivyo.
Unaridhika na wewe kuzungumziwa kwenye upande wa mapenzi kuliko muziki wako?
No, hapana.
No. Watu wakikwambia una entertain hii inaenda viral kuliko muziki wako, unajisikiaje?
Hiyo sio kweli kwa sababu kitu mimi nikiangalia naona sio kweli.
Sio kweli. Unaona muziki wako unaenda na hii situation
Muziki wangu unaenda na kila kitu yani, kwa sababu yani na sio muziki yani, in short career yangu inaenda kwa sababu ukishakuwa yani vitu vingi vinaongezeka kwa sababu ukishakuwa msanii sio muziki wako tu ambao unatazamwa, maisha yako pia watu wanapenda wayajue.
inatembea. Pesa inaongezeka, eh? Maisha yako pia.
Japo mimi napendaga kuwa msiri, ila ukiona mpaka vitu naviweka wazi vimenifika kooni.
Hamna msiri hapa. We mtu unaumizwa, unasema kabisa, unasema we msiri.
Yani palipofikia bora tu yani niseme, huwezi jua, yani huwezi jua, unaweza ukaongea kitu kikaleta positive impact, huwezi jua.
Liwalo na liwe. Ah, okay.
Usikae kimya.
Ukatumia ile liwalo na liwe, leo namtangaza.
Pengine yani unaweza ukaongea kitu mtu ndo kikamfikia akaona kumbe unawezekana ukapata chochote kitu, huwezi jua.
Sahi. Mimi nataka uongee na mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi afu wana feel disappointment kwamba wewe unazungumzia mapenzi kuliko muziki wako. Wasiwasi wako, I mean wasiwasi wao unautoa vipi?
Kwanza mi siwezi nikawa hivyo kwa sababu hata hayo mapenzi nimeyazungumzia kwenye nyimbo. Kwa hiyo siwezi nikafanya nikaaniliu mapenzi nje ya mziki wangu. Yaani nikiwaletea kitu wao, kama ningekuwa nataka tu nikilete kavukavu ningeongea na familia yangu. Ila kwa sababu wao ni fans wangu na wanapenda mziki wangu, kwa hiyo natumia sanaa yangu kufikisha ujumbe kwao. Kwa hiyo lazima niitumie sanaa yangu. Mimi ni mtu ambaye huwa nawaongelea sana maisha ya watu ambao hatufahamiani. Ni watu wote wale huwaga wakisikiza nyimbo zangu wanaona nimewaimbia wao, kwa sababu naongelea maisha yao.
Sawa, yeah.
Kwa hiyo hapa ni kama mimi nimeamua kuzungumzia maisha yangu ambayo wao pia wanayajua.
Okay. Kwa hiyo wayapokee.
Kama wangekuwa hawayajui nisingewaletea, ila kwa sababu najua wanayajua.
Okay.
Kwa hiyo ndo hivyo.
Toxic me nataka uongee kitu, naamini Harmonize anakutazama muda huu. Yanayoendelea yanaendelea, hatujui kama ni wapenzi au ni project. Chochote ambacho wewe unamwambia Harmonize kama brother yako kwenye muziki, kipesa amekuzidi pia unasema, umri pia I guess amekuzidi.
Vitu vingi ya.
Chochote ambacho ungeweza kumwambia?
Asimuumize Abi. Asimuumize, yani hicho tu yani.
Aww, that's so sweet, man.
Kama ameamua kuwa naye yani asimuumize, yani ampe furaha, ampe furaha yani kama ambayo mimi nilikuwa natamani kumpatia yani. Ampe furaha hata kama inawezekana asifikie furaha ambayo mimi nilikuwa nimetamani kumpatia, lakini ni hivyo tu, yani naomba asimuumize kwa sababu amekuwa mahusiano mengi yamekuwa akiwa nayo yanavunjika. Ya, bado very very young Abi. Ni very young. Kwa hiyo
She deserves to be happy.
yani anabidi awe na furaha, asije akachukia mahusiano. Pia unajua hajawahi kuonekana akiwa na mahusiano. Kwa hiyo ni hivyo tu, yani aulinde sana moyo wake. Yani hilo tunamuomba.
Oh, yeah?
Naam.
Na chochote ambacho ungeweza kumwambia Abi? Your favorite girl.
My favorite girl. Mimi kwamba siwezi kuchukia maamuzi yake. Ni hicho naweza nikamwambia, siwezi kuchukia maamuzi yake, na ajue pengine situation ambayo niko nayo sasa hivi inaweza ikamfanya ajue ni kiasi gani yupo kwenye moyo wangu yani. Yani nilikuwa namwazia vitu vingi sana na still mimi naendelea kumuombea na namtakia kila jambo jema.
Pengine mapenzi yako yameishia hapo, ila unamwona tu kama mtu ambaye uliwahi kumpenda au anytime akitaka kuja kwako you ready?
Moyo wangu nashindwa kuuzungumzia kwa sasa kwa sababu sasa hivi
Anauma.
yani kama ni mtu kama anayengojea huruma, yani siwezi nikaelezea, lakini naweza nikasema tu kwamba nipo kwenye hali ya kutaka kukubali uhalisia.
Nipo katika hali ya kukubali uhalisia. Kwa hiyo kuna namna sitaki kujijengea mindset kwamba kinaweza kurudi, kwa sababu pengine nitazidi kuumia kwa muda mrefu sana. Nataka nijijengee mindset kwamba naam.
Very mature. Umekuwa mtu mzima sasa. Nakuonea huruma sasa.
Asante.
Nimeona kwenye wimbo wako unasema wale waliokuwa wanakucrushia na wao wamechimba kwa sababu wanaona wewe mwenyewe ulikuwa hauna time nao. Sasa hivi unaonaje? Utarudi tu kwa wale waliokuwa wanakucrushia au utamtafuta mwanamke mwingine au itakuwaje?
Kwanza Watanzania naweza nikasema wana upendo sana, japo kwa sasa hivi nashindwa kureact nao kwa chochote kwa sababu limeng'oka jino moja lakini yamekuja meno 32.
Wow.
Nataka yalizibe.
Wow.
Yani yeah, lakini ni kitu ambacho kwa sasa hivi sio kweli kwa sababu siwezi kufanya hicho kitu kwa sasa hivi. Kwa sababu naona watu wengi DM zao wanaume kwa wanawake, wengine kabisa nipe mimi nafasi hiyo, sijui nini, wengi sana, lakini mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu mimi sipendi kumuumiza mtu. Cha kwanza, yani hata aje nane nitamuumiza kwa sababu mimi sipo kwenye hali ya kutulia, yani sijatulia bado, sijatulia.
Hata ukiwa naye unahisi utamuumiza. Huja move on.
Kwa hiyo naweza pengine nikamtumia mtu kama panado mwisho wa siku. Nikawa sawa, nikaenda zangu. Kwa hiyo nipo kwenye situation ambayo nahitaji tu kuwa alone, ni chill basi, lakini nimependa sana upendo wao na wengi wamejua situation ninayopitia, wengi sana yani hicho nimefurahia.
Kwamba ni ngumu.
Wengi wanani DM, wengi wananipigia hadi simu. Bana, tunajua unapitia kitu fulani lakini usijali yatapita hayo nini. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Mishangazi pia ipo.
Mishangazi. Siwezi kuwaita mishangazi, naweza nikasema wanawake walionizidi umri wapo pia.
Wamekuzidi umri. Wengi.
Wapo wengi wengi, na pia ni watu ambao wamekuwa wakinishauri. So wanatumia ukubwa wao kunishauri kama mdogo wao yani.
Kwamba fanya hiki na hiki.
Ambia yeye si wenyewe tushapitia hizo situation, kwa hiyo fanya hiki,
Itakuwa sawa. Umekuwa single kwa muda gani?
Hilo swali hilo.
You have to answer.
Swali gumu. Hilo swali gumu. Lakini nipo single in short.
Kwa muda gani sasa hivi?
Hey.
It's been a while tangu uanze kusema unampenda Abi.
Naweza kusema tu nipo single. Siwezi kusema kwa muda gani.
Ready to mingle?
I'm not ready for now.
No?
Yeah.
No? Ila tofauti na Abi ni mwanamke wa namna gani ambaye unampenda wewe?
Kama aina yake. Yaani Abi kuna vitu vingi sana vilikuwa vinanivutia kwake. Cha kwanza lifestyle yake, ucheshi wake. Mimi unajua napenda sana mtu mcheshi. Mtu yeah, Abi.
Ni mcheshi Abi? Wewe uliuonea wapi ucheshi wake?
Ndo hapo sasa nasema kuna vitu viko
Huyu tumuheshimu, anaelewa hadi ucheshi wa Kiingereza. Naomba mumuelewe.
ucheshi pia ni mindset yake iko very very okay yani. Yani
Kwa Abby Chams yuko charming.
yani ya. Na pia yani ana akili sana.
Wewe mbona unajua ambayo si hatuyajui.
Ana akili sana na pia ni naweza nikasema kama ni mwanamke ambaye amekuwa matured mapema kwa namna fulani.
Hivi ikitokea umemuoa unatamani kuzalia watoto wangapi?
Maswali yananiumiza unajua. Ndo narudi kule kule ambapo
Kwani mara ya kwanza ulivyokuwa unawaza, ulikuwa hutaki kumuoa? Ulikuwa unataka tu uwe naye kwenye mahusiano tu?
yani mimi nilikuwa hata nikiambiwa huyu ili wewe naye umuoe au msifanye chochote mpaka ndoa, nilikuwa niko tayari.
Uko tayari. Ulikuwa tayari.
Yani hata ni, yani sijui ningesema, yani hata ningeambiwa msubiri anasoma miaka 10 ningemsubiri.
Ungemsubiri. Ulikuwa unawaza mkioana mpate watoto wangapi?
Hiyo sasa inaniuma yani ukiniuliza hivyo.
Ila ulikuwa umepanga tayari.
Of course nilikuwa namwazia mbali, yani nilikuwa namwaza kama vile wife.
Wewe kwani una mtoto tayari?
Hapana, mimi sina mtoto.
Hapo huwezi kukubali, hata mimi nisingekubali.
No, siwezi nikadanganya, yani kama ningekuwa na niliu kama hiyo nyuma, siwezi kumkataa mtoto.
Sema kwenye huo wimbo umemchana vibaya Harmonize. Hatofurahi.
Sijamchana.
Umemwambia ameshindwana na wazungu ndo atamweza mtu mwenye mambo ya wazungu.
Hiyo sikuwa nimemchana, ila nilizungumza nikasema siwaombei mabaya, pengine nitamkufuru Mungu, lakini kwenye future ya mahusiano yenu naona ukungu, kwa sababu kama ulishindwa yani kudumu na wazungu, je, utaweza kweli kudumu na mtu ambaye ana swaga za kizungu tu?
Hivi kwa ule wimbo utapata collab Konde Gang pale pale. Hata na Ibraah tu.
Mimi sidhani kwa nini nikose collab?
Kisha umana ndugu yangu.
Sidhani kama nakosa collab kwa sababu sijazungumza neno lolote baya, nimezungumza ukweli, ya, nimezungumza ukweli.
Ile ngoma haijakaa kutoka. I'm just kidding bana, ni kazi ya sanaa. Si hata wewe kumpenda Abi ni kazi ya sanaa tu.
Ya, nimezungumza ukweli.
Kwani ni serious?
Nimezungumza ukweli. Kwa sababu mimi naelewa miongoni mwa kitu ambacho kimemvutia hata Bro Konde.
Ni vitu ulivyovipenda wewe.
Kwa mfano hata hizo swaga za kizungu nini, yani ana Uswahili, swaga za kizungu. So hata kwenye line nikasema sasa hata ndio wewe umevutiwa, miongoni mwa vitu ambavyo umevutiwa nacho ni hicho, lakini ushawahi kuwa na wazungu lakini hamkuweza kudumu. Kwa hiyo hata hii inawezekana ikavunjika pia.
Toxic, waambie ngoma yako inapatikana wapi na wapi, lakini project serious. Hii sio serious project bana. Kwani ni serious? Hii si ni maisha yako halisi.
Hii ni ndo very serious.
Sasa project ni very serious.
Yeah.
Okay, project nyingine baada ya hii ni lini na itakuja video tutamuona Abi na Harmonize and then tumalizane.
Cha kwanza kabisa hii project inaitwa Limeniumiza na inapatikana kwenye digital platform zote, yani kila sehemu. YouTube pia inapatikana hivyo hivyo Limeniumiza na jina Toxic pale. Kwa hiyo akaunti zangu zote zile za Toxic na Toxic Fuvu ndo zina hiyo project, na pia naweza nikubili mpaka nipone project zitachelewa, lakini at least niwe hata na kanafuu fulani hivi kidogo nitafanya project, maana sasa hivi hata kuandika yani nakuta nakosa mood yani.
Ni kazi. Unapata mood ya mapenzi tu ya kuumizwa umizwa, hapo haifai.
Yani kila nikishika peni yani nikishika peni nikishika simu yani bado yani sipo sawa.
Maumivu. Christian Bella anaimba maumivu yangu peleke nani.
Yani ndo kama hivyo, na ikifika usiku ndo kabisa yani anazidi.
Oh, yeah. Lakini umependeza ujue, mpaka nashindwa kuamini kama unaumia. You look fine man, hujapigwa vizuri wewe na mapenzi.
No, unajua hata kama naumia, lakini inapokuja swala la kamera kidogo lazima ni ufiche kidogo baadhi ya vitu.
Hajaumizwa huyu. So ratiba yako ikoje? Unashinda tu ndani au unatoka nje? Unaogopa kukutana na watu au unatoka tu haujali wala?
Bana nashinda sana ndani, mimi kutoka nadra sana. Nadhani ni jana ndo nilitoka na nilienda beach. Rafiki yangu alinifuata akaniambia bwana twende hata at least beach, maana nimekuwa sana mtu wa ndani.
Usije ukadumbukia ukaenda na maji she.
At least washikaji zangu wananijua, kwa hiyo wanani take care, yani wananitazama. Kwa hiyo wakati wakanichukua wakanipeleka beach kidogo hivi, nikachill hivi kwa namna fulani, yani nipate hata nafuu kidogo.
Okay. Ukaheal kidogo ule upepo unavyosikia maji yanavyolia.
Naam, naam.
Mashallah. Neno moja kuhusiana na mapenzi before nikuache.
Vijana wenzangu tutafute hela.
Utakuwa umemaliza tu kwa hapo.
Vijana wenzangu bana, tutafute hela. Yaani tutazunguka kote, ndio sijui kuna vizungu kuna kinini, lakini tunarudi pale pale kwenye hela. Unajua kweli mimi napenda, yani na hichi kimeniuma, kinanipa inspiration kwa sababu kweli ndio mimi naumia, lakini mwanamke anapenda caring. Mwenye pia nilikuwa na wish sana nimfanyie vitu vikubwa sana Abi, ila ya kuna uwezo hivi sijafikia.
Hilo ulikuwa una yawa.
Hata huyu mbwa wenyewe nadhani nimeongea sana kwamba nimejichanga changa.
Hivi ni shilingi ngapi ulisema?
Huyu mbwa anafika hadi 1 million, ila mimi kwa sababu ni kuna namna mtu tunajuana naye, kwa hiyo akanipunguzia kidogo bei.
Umetoa laki ngapi?
Ilikuwa kama 550,000 hivi, na ilikuwa bado naendelea kumlipa, nilikuwa sijamaliza.
Na ilikuwa mtiti kwako kuipata? Ilikuwa mtiti kwako kuipata hiyo pesa?
Ilikuwa
Achana na mapenzi brother.
ngoja nimalizie kuongea.
Ishia tu hapa, achana na mapenzi. 500,000 tu.
Kwa sababu nilikuwa pia na situation nyingine za kucover za muhimu sana, na nikaja kuona nawaambia vijana wasinaniliwe na mapenzi, kwa sababu huku mbwa huku lenji, yani inakuwa kidogo mtihani. Yani ni rahisi sana kuibiwa kitu unachokipenda
Story yako ni ngumu sana. Huku mbwa huku range.
sana yani. Kwa hiyo inakuwa kidogo.
500,000 yenyewe hujamaliza, sijui mbwa unarudisha. Haieleweki.
Yeah, of course mbwa hawezi akarudishwa kwa sababu nishamlipia na nishamaliza, nimemaliza nilio jana.
Kwa utabaki naye tu. Anaenda kama manunu kumbe pale.
Nimemalizia jana. Ni kama 700, 780 imetoka.
Hello.
Yeah.
Pole sana Toxic. I hope you will heal na kila kitu kitakaa sawa. It was fun interview, lakini I hope ukikaa peke yako haulii.
Asante, asante.
Uta heal my brother.
Ah, shalia sana sasa hivi sasa.
Yeah, sasa usiendelee tena kulia. Wewe ni gentleman, kwa hiyo hutakiwi kulia.
Ah, okay, asante.
And you are handsome too, so you will find That cute girl unayemfikiria kwenye akili yako. Au unataka awe maarufu?
Asante, asante. Ah, yoyote yule baadaye, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele huko.
Uyawezi mambo ya maarufu.
Ila nimeona mitihani ya kuwa na mtu maarufu, kumsahau ngumu.
Mbele kwa mbele. Anyways, I hope umeenjoy. Umemsikiliza Toxic Fuvu na Paris kaondoka eh? Angekuwepo hapa angewaaga, lakini ndio hivyo, kaondoka. So, chochote ulichonacho comment, acha hapo comment yako. Toxic Fuvu, mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Lanka Ting and this is how we do.